Yes, dakika 45 zimetamatika kule nchini Botswana ambapo leo kulikuwa kunapigika mechi nyingine na kufuzu michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024. Kikosi cha waongoza njia hawa ni timu ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars ambao leo ikuwa wakicheza ama wakiania tena nafasi nyingine ya kuweza kufuzu katika mashindano ya michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 ambapo leo walikuwa ugenini dhidi ya wenyeji wao Botswana, na mechi mpaka hivi sasa dakika 45 zimetamatika, huku Botswana wakiwa wenyeji wakiwa nyuma kwa goli moja huko Tanzania ama Twiga Stars, timu ya wanawake kutoka Tanzania, wao wameweza kwenda mapumziko wakiambulia ama wakienda na faida ya goli moja na aggregate ikisoma ni 0-3, kwa maana aggregate kwa Botswana ni 0 huku Tanzania wao wakiwa na alama ama aggregate ikiwa ni 3. Lakini kwa upande wa goli pekee la Tanzania ama timu ya wanawake wa Tanzania Twiga Stars limeweza kufunga mnamo dakika 25, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji ambaye anaitwa Aisha Masaka mnamo dakika ya 25 na akaweza kuiandikia Tanzania goli moja na aggregate kutimia ile ni 3-0. Mpaka hivi sasa timu zote zimekwenda mapumziko, huku timu ya wanawake ya Tanzania wakiwa mbele kwa ushindi wa goli moja, lakini pia wakiongoza kwa aggregate katika michuano hii ya kuweza kufuzu Olimpiki ya mwaka 2024. Licha ya mechi kuwa papatu papatu kule nchini Botswana, mambo bado ni papatu papatu kwa sababu timu zote zimekuwa zikishambulia dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa tu ikumbuke kuwa hiki ama mechi hii ni mechi ya marudiano katika kuwania kufuzu michuano ya Olimpiki mwaka 2024. Mechi ya kwanza Tanzania ama kikosi cha Twiga Stars kiliweza kuibuka na ushindi katika uwanja wake wa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex, lakini leo hapo kule nchini Botswana katika kuendeleza ule ubabe wao wa kuweza kufanya vizuri katika hasa mashindano ya kimataifa. Hivyo half time mpaka hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza imetamatika, Botswana 0 huku Tanzania ama Twiga Stars wakiwa wamepata goli moja na aggregate ni 0-3. Je, matokeo yatabaki mnamo mpaka dakika 90? Ni kuendelea kubaki hapa hapa na Mashishi TV za kujuza matokeo yote katika mchezo huu wa leo. Ni katika kufuzu ama michuano ya kusaka tiketi kufuzu michuano ya Olimpiki kwa upande wa wanawake ya mwaka 2024. Mleto mwana michezo wako leo hata Super Defense kwa ripota wa Mashishi TV official mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kwetu kote huko nenda tunapatikana kama jina moja tu la Mashishi_TV, lakini kule Instagram, Facebook, kote huko napatikana jina moja la official mtu msemaji. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.